Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni waziri wa maswala ya utumishi wa umma hapa nchini Kenya, namzungumzia Moses Kuria, na ambaye amekuwa waziri ambaye amegonga vichwa vya habari mara kwa mara, ameweka wazi kwamba yeye hana shida yoyote na yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua. Kulingana na Moses Kuria ambaye ametupilia mbali taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba yeye na naibu rais Rigathi Gachagua wamekosana. Aidha, Moses Kuria akizungumza kwenye mahojiano ya moja kwa moja runinga moja hapa nchini Kenya, ameweka wazi kwamba yeye na Rigathi Gachagua wako na uhusiano wa muda mrefu na kwa hivyo hawezi akakosana na naibu rais Rigathi Gachagua. Kulingana na Kuria, anasema kwamba wakati ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa anahudumu kama DO, waliweza kusaidiana pakubwa sana, na pia naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kumfanyia kampeni. Kulingana na Moses Kuria, ameweka wazi kwamba lengo lao kama viongozi wa eneo la Mlima Kenya ni kuweza kupigania maslahi ya wananchi wa eneo hilo, na amesema kwamba wanamheshimu naibu rais Rigathi Gachagua kama kiongozi wa eneo la Mlima Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo kumekuwepo na taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba sasa kuna uwezekano kwamba Moses Kuria huenda anamuunga mkono yule ambaye ni Maina Njenga ama upande wake Uhuru Kenyatta ili aweze kumzima yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua. Ikumbuke kwamba mara kwa mara yule ambaye ni mheshimiwa Moses Kuria amekuwa akitupilia mbali taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ndio kingpin wa eneo la Mlima Kenya. Hata hivyo, kulingana na Kuria hii leo ameweka wazi kwamba yeye hana shida na yeye si adui wa naibu rais Rigathi Gachagua. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa vile mchezo huu unachezwa ni kwamba mambo yamebadilika, ambapo sasa Moses Kuria kwa mara ya kwanza ameonekana kumuunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua na sasa amemtoka yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta na yule ambaye ni kiongozi wa kundi haramu la Mungiki, namzungumzia Maina Njenga. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na siasa hizi za eneo la Mlima Kenya?